Ewe Mola wangu mtawala kila mahala, mimi ni mja Chochole, mahuluku na maskini wa hali. Katika kusafiri kwangu nimenyenyekeshwa kwa mengi na nimepata tabu za hapa na pale. Ewe Mola wangu mtawala kila mahala, nijalie kheri katika siku utakazonijalia chini ya mbingu, na uwakumbuke jamaa zangu na akraba zangu wa karibu, wafanyie nao kheri. Usitufute kama mtu anavyofuta sahani, na usituyeyushe kama mtu anavyoyeyusha barafu juani. Tuepushie mapigo ya ghafla, tuepushie maumivu katika kusafiri kwetu, ewe Mola wetu mlezi. Ewe Jaalia, tunakiri kwamba tumepungukiwa na ule utukufu na hata tunaenenda katika mapungufu ya kimaumbile. Tunatendana inda kwa tadi, tunadhulumiana, tunatendana makri na tara. Ewe Jaalia, tufundishe tuwe tuna huruma kama wewe ulivyokuwa mwingi wa huruma na rehema. Tujalie kusafiana mioyo sisi waja tuliohitilafiana na imani na hata kuhitilafiana na ile kweli. Ewe Mola wetu mlezi, tujalie basi kheri sisi waja wako, na hata utufundishe tena namna ya kuzihesabu siku zetu. Ewe Jaalia, tufanyie kheri katika siku utakazotujalia chini ya mbingu. Ingawa tunakwenda tukiweweseka na kutaabika kiwenda wazimu, na mizigo ya makosa yetu inatuelemea, ewe Jaalia, tupunguzie mapigo. Maovu yamekithiri katika vyombo vya habari vya ndani na nje. Ewe Jaalia, tufanyie heri sisi waja Chochole, tufanyie heri katika siku utakazotujalia chini ya mbingu. Tunapoaga asubuhi kwenda kutafuta riziki, tukarejee tena nyumbani, tusitoweke huko. Tunaposafiri turejee tena nyumbani, tusitoweke huko. Tufundishe na malezi bora ya mioyo yetu. Ewe Jaalia, sikiliza dua ya waja wako, e Bwana, waombao kile inapoitwa leo. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, naungana na mahuluku na maskini wa hali na waja Chochole kuisogeza dua hii mbele zako. Ewe Jaalia, tufanyie kheri katika siku utakazotujalia chini ya mbingu. Amina, amina. Wakatabahu Fakir.